Bwana, wanasema katika utungaji wa story unabidi umweke character wako ambao ni antagonist akiwa na sifa zile tunasema jambazi kuu. Katika Korea kuna character fulani hivi anaitwa Jordan Tai. Kacheza movie tofauti tofauti kama Penthouse, kuna movie inaitwa Escape of Seven, kuna movie inaitwa Dream High. Katika Dream High hakuigiza kama antagonist, alikuwa na sifa za nini? Protagonist character. Pia kuna hii filamu inaitwa Innocent Defendant. This is among of the best films ambayo aliigiza kama villain ambao tunaita kwa kibongobongo jambazi kuu. Ukianza na Dream High, alicheza hii ni the first film ambayo alicheza, alikuwa amecheza katika upande mzuri kidogo, ilikuwa inahusu mambo ya shule shule. Lakini ukija katika film inaitwa Innocent Defendant, alicheza katika best villain, jambazi kuu yule kabisa kindakindaki. Ambapo ukielezea katika film ya au series ya Innocent Defendant, kulikuwa kuna prosecutor pamoja na mke wake, ambao mke wake aliuliwa na huyu jamaa anaitwa Jordan Tai kwa jina lake halisi. Jordan Tai alikuwa na pacha wake, lakini historia fupi, alimuua pacha wake, hapo akasimama katika nafasi ya pacha wake ili apendwe na baba yake, kumiliki mali za baba yake pamoja na kujificha kama yeye ni muuaji wa nani, wa mke wa huyu polisi. Ikapelekea kwa polisi kupelekwa jela kwa kusingiziwa kesi ya Jordan Tai kwamba kaua familia au kaua pacha wa nani, wa Jordan Tai. Ukija katika filamu inaitwa Penthouse, inajulikana kama Kasri kibongobongo, watu wanaijua katika jina la Kasri, wale walioangalia movies za dubbing zile za sauti za Kiswahili, lakini Korea inajulikana katika jina la Penthouse. Hii film bwana ina tips zile za dramatic nini, mapenzi nini, inahusu kwamba mama au mtoto wa kike anayependa kuimba nyimbo. Kuna zile nyimbo fulani hivi wanapenda kuimba nyimbo fulani za kutumia sauti classic, wanasema sijajua ni sauti gani, lakini aliuliwa katika jumba hili linaloitwa Penthouse, jumba kubwa Korea linaloitwa Penthouse, na mmoja alomuua huyu mtoto wa kike yupo katika hilo jumba la Penthouse, na hii Penthouse inamilikiwa na huyu jamaa anaitwa nini? Jordan Tai. This film is very dramatic. Utakuta na drama drama zile watu kuuana. I recommend you to watch this film. Pia kuna movie inaitwa Escape of Seven. This Escape of Seven, Jordan Tai ni moja ya best villain walioigiza katika hii series. Zipo season 1 na season 2. I recommend you to watch this film. Kwa hapo tukawa tumemaliza katika upande huu, katika kumwangalia huyu villain anaitwa Jordan Tai, ambao wanasema ukiwa unatengeneza filamu yako mfanye character wako ambaye anaenda kinyume na protagonist wako awe best. Ukimwangalia huyu Jordan Tai katika upande wa Korea, wanapenda kumweka katika sifa zile za antagonist ambaye anaenda kinyume sana na protagonist. Imepelekea kwamba filamu za Korea, au ukimwona tu jamaa katika filamu yoyote unajua hii movie inakuwa the best, kwa maana anavokaa katika sifa yake wa antagonist kwenda na kinyume na protagonist anakuwa the best. Kwanza ana sifa zile waga wanampaga, ana hela, smart kiakili, afu ana fedha. Katika upande wa action anajua kupigana, lakini anajua kutumia akili, afu anakuwa tajiri kinoma. Hiyo ni tips tu za leo kuhusu Korea. Huyu jamaa anaitwa Jordan Tai. Tukutane katika wakati mwingine.